Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad amesema hatarajii Tanzania kuondoa eneo la udhibiti kwenye majukumu ya ofisi yake kama ilivyo kwa baadhi ya nchi barani Afrika zilizoondoa jukumu hilo ili kulinda maslahi ya wanasiasa wanaojiona kutokuwa salama kutokana na ufisadi. Amesema ukaguzi unahusisha vyanzo vya fedha na matumizi yake, na kwa kuondoa eneo hili ina maana kuwa mkaguzi atakuwa na uwezo wa kukagua matumizi tu bila kuhoji vyanzo. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Hivi karibuni mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali wa Botswana, naye amekuwa miongoni mwa wakaguzi na wadhibiti wa hesabu za serikali barani Afrika aliyeondolewa mamlaka ya udhibiti. Anabaki kuwa mkaguzi mkuu, hatua ambayo kwa mujibu wa Profesa Assad inaathiri majukumu ya ofisi hizo nyeti. Maslahi ya wanasiasa yanatajwa kuwa chachu ya kupunguzwa kwa mamlaka haya makuu ili kujiweka salama zaidi.
Katika siku za karibuni katika nchi nyingine jambo hili limetokea kwamba badala ya Controller and Auditor General anakuwa ni Auditor General wa Kenya, Auditor General wa Uganda, Auditor General wa South Africa. Ile aspect ya controllership inakuwa imeondolewa, na nafikiri ni tatizo la kisiasa zaidi hilo, kwamba watu wanafikiri kwamba hawako salama sana kama mkaguzi mkuu ataingia katika maeneo ya kutazama bajeti ya serikali inatengenezwa vipi, inapatikana na inatumiwa kama inavyotakiwa. Na hilo ni eneo muhimu nafikiri, lakini katika nchi hii silitarajii kama litatokea.
Lakini pia Profesa Assad akagusia wanasiasa kwenye utendaji wa shughuli zake.
Katika utekelezaji wa mapendekezo yetu, siasa ni nzuri sana, lakini utekelezaji wa mapendekezo yetu hauna uhusiano kabisa na siasa. Tukisema fedha hizi zimetumika isivyopasa na ushahidi upo, basi inatakiwa kikao cha madiwani kiamue kwamba mtu huyu tumfanye kitu hiki na lifanyike jambo hilo. Siasa haingii katika jambo hilo.
Ameyasema hayo kwenye warsha ya wawakilishi wa asasi zisizo za kiserikali wa Dar es Salaam na Pwani kuhusu ripoti ya CAG toleo maalum la wananchi kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2013 jijini Dar es Salaam. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.